Imebidi nipite hapa mwenzangu, japo nilikuwa na haraka sana kuweza kuelekea kazini. Huyu Isaac anatuita katika kikao. Iko kikao kweli kina usalama? Au wewe bado hajakwambia masuala ya kikao? Mimi ndo nakupa taarifa mtu wa kwanza.
Ni mwenyewe nilikuwa nawaza hapa. Amepita hapa tena asubuhi na mapema kabisa. Yaani nimefika ofisini, nataka nianze kufungua mafaili na yeye huyu hapa. Kaniambia mnahitajika. Mimi nikashangaa nahitajika nini tena? Hakuna mtu ambaye ananitaka katika familia yake. Nitaenda kufanya nini? Na hivi tena wananishtumu kwamba mimi mke mdogo. Sasa nitaenda pale kufanya nini? Nisije nikasababisha vita. Na pia we shangazi na kujua muda wowote hasira zinaweza zikakupanda. Tukakukuta umefungwa tena.
Wala hata usijali kuhusiana na mimi. Kwa jinsi ambavyo nilivyo sasa hivi, siwezi kupoteza muda wangu eti napigana na wifi yangu. Yule napigana naye tu na maneno, mbona nammaliza? Mimi ninachojiuliza ni hiki ambacho anachotaka kukifanya Isaac. Ni kwa sababu gani anafanya hivyo? Unajua hata siku moja hajawahi kutokea eti mimi nikaitwa kwenye kikao. Hata vile walivyokuwa anakaa kwenye kikao na familia yake, mimi sikuwa siitwi. Eh? Mimi na Isaac tuko kama ndugu ambao tulitengana zamani. Sasa nashangaa kikao hiki cha mara hii kinaonekana kweli kizito.
Mimi itabidi tu niende pale, lakini sitakuwa na chochote cha kujieleza kwa sababu mimi sihusiani na ile familia kitu chochote. Angalau wewe Isaac ni kaka yako. Mimi naenda pale kama nani? Ndiyo alinilea na ameshamaliza jukumu lake la kunilea. Sasa hata asingenilea bado singeweza kumlaumu kwa chochote kile. Sasa mimi naenda pale kufanya nini? Yaani mimi ni kama tu mtu msikilizaji kwenda kusikiliza kitu ambacho kinaongelewa pale. Lakini kwa kweli mimi sioni kama natakiwa kwenda kwenye ile familia kwa sababu mimi sio mmoja wao.
Haya, tusemeje tena? Ndo tushaalikwa tena kwenye mambo ya kikao cha familia. Hatuna chochote cha kuweza kusema, tutakwenda, tutasikiliza na wala usijali. Eh? Mimi niko mwanasheria wako, wewe unaogopa kitu gani? Nitakutetea mpaka kiama.
Helen, nimepiga simu yako sana lakini hujapokea. Sasa sijui una matatizo gani mwenzangu. Nina uchungu moyoni. Yaani hata huko nimechukua bodaboda ikabidi nikimbilie hapa kwa sababu sina mtu mwingine ninayeweza kuongea naye zaidi yako. Helen, wewe uko hapa, una nafasi nzuri. Niweke basi mimi niweze kufanya kazi. Yaani rafiki yako hapa nimetoka, babu amenikataa. Huwezi kuamini babu ameniita akaenda kuniacha. Wanaume hawa unawaamini? Afu nina kodi na natakiwa nilipe kodi ya mwaka mzima.
Kweli dunia ishi vituko. Yule babu alivyokuwa anakupenda wewe kakukataa. Kumbe hata wazee wanajuaga kukataa watu. Mbona makubwa haya? Skola, unaona sasa mambo ya kutegemea wanaume. Nilikuwa nakwambiaje? Fanya kazi, tafuta watu wa kuendana nao. Umeenda kupanga kwenye mjumba mkubwa mwenyewe, unakula maisha starehe, wakati huna chochote unachozalisha. Angalia sasa, unaenda kumbuka mjini, yaani pale unaondoka na nguo zako tu, na ulivyokuwa na nguo nyingi mwenetu, eh? Maanake kila kitu cha umekikuta kwenye nyumba pale, apartimenti mwenyewe ulikuwa unakaa.
Yaani udugu wangu mimi nakuja kwako uweze kunisaidia wewe tena ndo wakunisengenya. Udugu unaniona hapa nilipo? Sina mahali popote pa kwenda. Kweli pale naondoka na nguo zangu tu. Na hata mabega ya kubebea hizo nguo sina. Jamani, hakuna chochote kwenye ile apartment nimenunua mimi. Hata kijiko sio cha kwangu. Na naenda wapi? Ndio maana nakuomba mwenzangu nistiri. Najua kodi ya pale sitoweza kulipa. Hapa imebaki mwezi mmoja tu. Ndio nilikuwa nambembeleza babu anilipie kodi ili niweze kukaa pale kwenye ule mgorofa, lakini mambo hayawezekani.
Na wakati nilipokuwa nakuambia ufanye kazi kipindi kile kuna nafasi, ulikataa kuweza kuchukua hiyo nafasi, mpaka nikawa nawapatia watu wengine. Ukawa unasema wewe una mtu ambaye anapuputisha pesa. Angalia sasa, babu amekuacha katika kipindi kigumu, utaenda wapi wewe? Skola, ulikuwa unanidharau mimi kwa kutembea na vijana wana maana, kumbe hata wazee hawana maana. Kazi kwa sasa hakuna, mambo yamebadilika hapa ofisini. Mimi niko mwenyewe napigania hapa, japo ni kwa baba yangu, huwezi amini.
Nisaidie mwenzako, nitaishije hapa mjini? Sina mtu yoyote wa kuweza kunisaidia zaidi ya wewe rafiki yangu. Niangalie mahali ambapo unaweza kunichomeka chomeka basi. Ongea na baba yako.
Na kuchomeka wapi Skola? Labda nikupeleke huko kaongee na baba yangu, lakini kwa kweli mahali pa kukuchomeka hey, sasa hivi vyuma vimekaza. Baba yangu kachukua hiyo tenda ya kuajiri watu hivi tu, katoka juzi kwenda kumwajiri mtu kwenye masuala ya project huko.
Shoga yangu, unamwona huyo dada aliyepita? Jamani, huyo dada akae akauki hapa ofisini, na leo kapita amevimba, yaani hata kusalimia hajasalimia. Anaonekana na matatizo huko, anaenda kumwaga shida.
Nitakuta ameshamkangua bosi. Sijui kama nitapata hata hiyo hela mtaji. Si nilikuwa napanga niingie kwa bosi nikapata kumkopa jamani. Siku hizi siri hakuna, kwa hiyo siwezi kuuza siri kwa pesa. Yaani mambo sasa hivi yamekaa mtawanyiko, mambo yamekuwa magumu shoga yangu.
Na huyo dada nilivyo ambavyo simpendi jamani, na vigulu vyake kama vigulu baraja, tasema kapewa kwa nyongeza. Akikupita jinsi anavyokupita kwa madharau. Tena kashajua mpishi wa chai dada, kashajua mfanya usafi tena, jinsi ambavyo anavyodharau. Kumbe hata mimi mwenyewe nimejibeba na uzuri ninao kuliko hata aliyoubeba yeye. Kazi kuja na magauni ya watu wa parokia, anakuja kutusumbua hapa. Watu tunavaa vimini bwana. Eh?
Kwani wewe unashindana na huyu nyungunyungu? Unashindana naye kitu gani? Yaani mtu akikuangalia wewe hapo tu ni finishing ya nje, hujamaliziwa vizuri. Lakini ungekuwa umepigwa masabuni kama wao, mbona ungekuwa unang'aa? Yaani huyo dada akipita hapo amevaa vikukuku, yaani anatembea kama kikuku ambacho kinataka kuchinjwa kesho kutwa. Ha? Mi ananishangaza na anachoniuzigi, anaendaka kuuza maneno kama mimi ninavyouza maneno, anapata anabadilishana na pesa, na akishaingia huko kwa Helen namkuta ameshachanganyikiwa yule bosi, kichwa kimeshavurugika na hivi tena katumbo mbuchuchu kameanza kutoka mbele. Na sijui kama nitapata kitu.
Sasa kama unajua hivyo shoga yangu, si umuwahi huko huko ndani ukaingie. Nenda na wewe kajieleza shida zako akiwa amekaa hapo. Lakini ndugu yangu unaweza kwenda akakunyari akakutia vidoadoa mpaka hata usipate hiyo pesa. Msubiri atoke. Ana muda mrefu atatoka huyo. Labda yawezekana maswaibu yake amekuja kumweleza shoga yake, huwezi kujua. Lakini huyu shoga gani ana kazi? Ana hela, ana chochote. Anakuja hapa na bodaboda, bodaboda wenyewe wamechakaa kama kitu gani. Tena bodaboda zile za kiwango cha mwisho. Nikapike mimi chai nipeleke huko, maanake huyo boss anasubiria. Nikachambwe na chai yangu kama yeye anajua kupika.
Yo, na sasa hivi tuna chambo jamani. Una chambo mpaka unatetemeka, magoti yanatetemeka, miguu inatetemeka. Helen amekuwa ni wa tofauti. Helen huyo alikuwa ananichukulia mimi kama mfalme wake, lakini sasa hivi yaani ni kama tuna vita maji maji.
Sasa nikuulize, unakaa na uchungu kwa sababu gani? La kutokea limeshatokea, ulitegemea kitu gani? Ulikuwa hata hujajipanga. Sasa ungewezaje kumlea huyo mtoto? Watu wengine bwana. Tena unakaa unaniuliza kabisa, sijakuona mama hospitali. Nilikuwa daktari mimi. Nitakuwa au nije kufanya kitu gani? Tafadhali usiniingize kwenye ujinga ambao ulienda kuutengeneza mwenyewe. Uliona hali ya maisha yetu hapa nyumbani na bado ukaendelea kwenda kubeba mimba ambaye hujui nani ambaye atakayeilea, alafu unanilaumu. Mama, nilitamani niweze kukuona pale hospitali, lakini haukutokea na sikulaumu kwa sababu sikuwa na haki na wewe kwamba ndo uje pale hospitali, na la kutokea tayari limeshatokea. Mama, mimi nakulaumu kwa hichi kinachoendelea. Ilikuwaje baba yetu akawa madani? Kwa sababu siwezi kuelewa. Ina maana mama, uliamua kumzunguka mamdogo Kriki na kwenda kutembea na bwanake. Eti unaniuliza swali gani? Kwamba niliamua kufanya nini? Wewe una haki gani ya kuweza kuniuliza swali kama hilo? Eh? Wewe ni nani? Ni shahidi wa uongo ambao umetumwa? Sikiliza nikwambie mtoto, baba yako ni Madani na hakuna chochote kinachobadilika. Badala ya kukaa na kuanza kupigana ama kuanza kuniuliza maswali ya ujinga, mngekaa mkaweza kumtambua huyo baba yenu akaweza kuwapatia kiwanja. Angalieni kina Kibwaya, wamefungua maduka. Nyinyi mko wapi? Mmebeba mimba zisizokuwa na walezi. Mama, swala la Kibwaya kuweza kuwa na duka, hizo ni juhudi zake mwenyewe na haziwezi kumpata mtu yoyote. Huwezi kujua alifanya nini huko mjini akaweza kupata duka. Wewe hicho alichokifanya huko mjini ulishindwa kukifanya. Umekaa huko mjini kwa muda gani? Umerudi na nini? Umerudi na kibegi ambacho uliondoka nacho hapa, tena kibegi cha ngozi chakavu. Halafu unaniambia vitu gani wewe? Wewe nimekuambia mfate Madani. Kama kuna chochote ambacho amewagaia watoto wake, awagaie na nyinyi. Wakaza wale si watoto wake, watoto wake ni nyinyi. Na usiniulize habari za kumzunguka Kriki. Kriki sio mama yako, mimi ndo mama yako. Naomba niweze kupumzika mama, japo kwa muda huu, kwa sababu hata nikiweza kuzungumza hapa huwezi kunielewa mama yangu. Tayari umeshatengeneza kitu katika akili yako, hata nikisema nini bado hutoweza kunielewa. Nisamee mama yangu kama nilikukosea, na nisamee sana kama nilikosea kuweza kubeba ujauzito. Mapumziko ni mbinguni ukiwa umekufa. Hapa ni mkakati, Nakupa siku moja ya pili, nenda kazungumze na Madani aweze kukupatia kilichokuwa chako. Madani, mtoto wako nasikia yuko hospitali huko, amepoteza mtoto. Itakuwa ni vema ukaenda kumtembelea, hata muweze kuongea. Najua atakuwa amepata shoku kutokana na kile alichokisikia kwamba yeye ni mtoto wako, na ni vibaya sana. Baba uko hapa miaka yote, wale watoto hawajawahi kumjua baba yao. Najua utasingizia na kusema kwamba hii ni kriki, labda ningeweza kukuzuia na nini, lakini unajua nisingeweza kukuzuia.
Kiriki, mimi sikatai na nasikia uchungu sana moyoni, lakini nitakwendaje pale? Nitakwenda kama baba Jina? Sina chochote katika mifuko yangu Kiriki, na siwezi kwenda pale nikiwa sina chochote. Hiyo ni sawasawa nitakuwa nimeenda yani kufanya sijui hata niseme ni kitu gani. Siwezi kabisa kuweza kufanya kitu cha namna hiyo. Kiriki, nadhani unanielewa. Tafadhali naomba wewe uende, kwa sababu angalau ulikuwa unakaa na wale watoto mnapata kuzungumza hapa na pale.
Hivi Madani, wewe hujafika pale hospitali na huyo uliyezaa naye naye amekataa kwenda kwa huyo mtoto, na mtoto amepoteza mtoto wake. Hivi nyinyi ni watu wa namna gani? Nenda pale, chochote kitakachotokea basi lazima mtaweza kuzungumza. Mimi naweza kukupatia shilingi 2000 tu ya nauli, hiyo ndo ninayoweza kukupa. Nenda pale, nenda kazungumze na huyo mtoto, angalau aone hata kuna mmoja ambaye anamfariji. Mnamwacha mtoto katika changamoto kama hizo, unanituma mimi? Mimi ni mzazi wake.
Kiriki, mke wangu, huwezi kwenda tu hivi, labda yule mtoto hataki kuniona. Unajua mimi historia yangu ya huko nyuma, nilikuwa ni mlevi, tena mlevi kupindukia. Na wale watoto walikuwa wananiona. Sasa hivi nakwenda eti naenda kama baba, baba asiyekuwa na chochote. Kiriki, nisaidie basi hata hela ya matunda. Nafika pale na kamfuko ka matunda, nauliza hali huku nikitoa matunda, naendaje tu mikono mitupu hivi?
Kama ni matunda utachukua hapo gengeni, chukua machungwa 5, ndizi 5, parachichi 1 na uchukue na tikiti maji. Hivyo vinatosha. Nenda mkamuone huyo mtoto, mumtie moyo.
Mama, hicho kikao kitakuwa ni cha nini? Unajua huyu baba sasa hivi ameanza kunichanganya akili. Yaani anaitisha kikao, yaani sisi tuje tukae kwenye kikao ambacho hatujui hata hicho kikao kinahusiana na kitu gani. Na wewe mama unakubaliana na hivi vitu tu? Eh? Eti anasema kuna kikao Jumapili. Tena anatupangia hadi na muda. Wakati huyo baba amekuwa ni mkatili kama nini. Yaani ukimuuliza hiki anatoka huku, ukimuuliza huku anatoka huku. Anakuja kutueleza kitu gani? Atatuambia nini wakati yeye ametawanya familia mwenyewe?
Yaani Jose, vitu unavyozungumza hata sijui unavizungumza vitu gani. Baba yako ameshasema hivyo na amesema ni muhimu kila mmoja akawepo kwenye hicho kikao. Sasa ukitaka kujua kama hicho anachotaka kukizungumza ni kipi, mimi siwezi kukitoa katika mdomo wangu wakati sijui akili yake na moyo wake umebeba vitu gani. Tukae tusubirie hivyo vikao. Nadhani mimi nimeshafikisha ujumbe ambao ni wa muhimu sana, na kama kutakuwa na maswali hapo sasa ndipo tutakapomvaa tuweze kumuuliza hayo maswali. Nadhani unanielewa.
Kiukweli mama, mimi nimeshaichoka hii familia. Nimeichoka kupita maelezo. Sijui hata niseme nini. Mama, huyu mzee mimi nitakuja kumvaa kichwa. Nimpige kichwa nunda kimoja, nimmalizie mbali. Mama yangu, na sitaki hiyo dhambi mimi nikaweza kwenda kufungwa gerezani kwa kesi ambazo za kujitakia. Ndio maana najiweka sana mbali na huyu mzee, kwa sababu hayo maneno anayoongea sijui kama binadamu wa kawaida anaweza kuyavumilia. Mimi nashindwa.
Utavumilia tu, si baba yako, si ndio aliyekuleta duniani? Unataka umpige baba yako upate laana? Jose, mimi mama yako nataka nikae kwenye hicho kikao nimsikie atasema kitu gani, na natumaini atakuwa amekuja na kitu ambacho kitaweza kutatua changamoto za hapa nyumbani. Tutaweza kuwa na amani kama hapo zamani. Kama ni makosa, kila mtu ana makosa yake, hata yeye sio malaika, kuna makosa ambayo ameyafanya, lakini mbona sisi tunasamehe? Ndio maana nataka tushikamane wote, ili wakati wa kuja kupigana vita tupigane kwa pamoja, mtu mmoja hawezi kutushinda sisi.
Naona tumeanza kuelewana sasa mama, tutakwenda sawa, kwa sababu baba hapa hakuna mtu anayemjali. Sasa tutampeleka, mwache aje na mawazo yake ya kipumbavu.
Pendo, tayari nimeshaweka mkutano nyumbani kwangu na Jumapili nitakaa kikao na familia yangu ili kuwaeleza ukweli. Sioni haja ya kuweza kulibeba swala hili, lakini pia kuna kitu kimoja ambacho nataka unisaidie. Nataka niende nikiwa na dokumenti ambazo zimekamilika. Natumai mpaka hiyo Jumapili DNA ya Rablita itakuwa tayari imetoka.
Nadhani itakuwa imetoka bosi, kwa sababu mpaka Ijumaa itakuwa tayari wiki ya pili imemalizika. So alikwambia urudi Ijumaa.
Yes, itakuwa imetoka, lakini kuna kazi nyingine nataka uweze kunifanyia. Kuna mchezo nadhani mke wangu anaufanya na alishaufanya tokea kitambo. Katika watoto ambao yuko nao, watoto wawili, nadhani kuna mtoto mmoja ambaye sio mtoto wangu, kwa sababu nimekamata barua, nitakukabidhi kesho, kwa sababu nimeisahau kwenye gari ambayo sio ya kawaida. Nataka pia DNA za watoto wangu wawili. Sijui utapataje, lakini nataka.
Aa, bosi, hilo linawezekanaje? Kwa nini umesema hivyo? Kwa sababu bosi, sio kawaida. Hiyo barua ina maana imeeleza mambo yote hayo kwamba kuna mtoto ambaye sio kwako.
Nadhani kuna kitu ambacho sio cha kawaida ambacho mke wangu labda aliingia makubaliano na huyo mtu, kwa sababu huyo aliandika hiyo barua ni kama ndugu wa baba mwenye mtoto. Sasa alikuwa anamwambia kwamba amtumie pesa ili aweze kuendelea kukaa na siri hiyo. Sasa kwa bahati mbaya, boksi alilotumia ni boksi ambalo mimi nyakati zote zinakuwa na barua zangu za kazi. Nadhani mke wangu hakujua kama hiyo barua imetuma, na mimi nilifanikiwa kuiona, lakini sikutaka kuifungua mwanzoni. Nilipata wasiwasi kidogo, nikaamua kuifungua, na ndipo nilipokutana na ujumbe huu. Ubaya ni kwamba hawajaeleza ni mtoto gani, ndiyo maana nataka DNA ya watoto wawili.
Sawa bosi, unajua mimi siwezi kushindwa na jambo, nitalifanya jambo hilo tena kwa umakini mkubwa sana.
Kwa hiyo Malimbuko, nikuulize, nani anaenda kumfuata dada yako kesho asubuhi hiyo ambayo umesema kwamba atakuja? Atakuja mwenyewe. Si amesema kwanza, amesema hata kesho asubuhi anaweza asije, anaweza akaja leo hii hii. Akiongea na daktari mambo yakiwa mazuri, basi ataondoka na kuja huku leo hii hii. Na sidhani kama kuna mtu wa kumfuata. Hizo nauli za mara mbili mbili, si bora aje nyumbani, alafu hata nitafute kitu niweze kumpikia. Kibwaya, nyumbani kwetu ni pakame, eti sio kama nyumbani kwenu. Angalau nyinyi mna kigenge, mmekaa pale mnaweza kupata chakula, na we una duka. Ndugu yangu, nyinyi mna roho ngumu nyinyi. Yule mtu namna alivyokuwa kweli aje mwenyewe, anakuja anatembea mwenyewe. Hai, nyinyi sijui ni watu wa namna gani. Lakini sawa, sasa nitasemaje? Nyinyi wenyewe mmeshaamua, yaani mnaishi kama makomando. Hata kama mtu ndio amumpendi, lakini hamwezi kumfanyia vituko vya hivyo. Mama yako naye ana roho ngumu jamani, kama jiwe la kiama. Kama angekuwa mamangu, yani ningempitisha kwenye moto ambao asingekaa tarajie. Yaani Kibwaya, wewe unasema tu. Mama yangu ni kama komando kipenzi. Yaani ajali hata mumfanye kitu gani, hajali chochote. Yaani ni kama vile hisia zake zilikufaga. Hajali maumivu ya mtu mwingine. Ha? Ukikaa hapo eti useme uanze kumjali, utalia siku nzima, utalia mwaka mzima na miezi yote. Yule mama yangu ndivyo alivyo. Ana moyo wa jiwe, kama ulivyosema jiwe la kiama, wala hata hujaongopa. Ndivyo ilivyo. We twende bwana, ukanipe mafuta nimuulize huko kwanza anaendeleaje. Haya, unapeleka mafuta ndugu yangu, unaenda kumpikia nini nayo mafuta? Mafuta ni kitu cha kwanza, alafu nikatafute mboga huko mtaani. Unga ulibaki kidogo niweze kumsongea ugali. Ugali tena jamani, mtu katoka kujifungua anahitaji vimtori mtori hivi supu supu, nyie mnataka kumpausha huyo mgonjwa. Sasa Kibwaya, hiyo supu itatoka wapi? Mimi mwenyewe sijawahi kukutana na supu zama za sasa hivi. Mara ya mwisho nilikunywaka supu kwenu. Kibwaya, hata huo ugali inabidi ashukuru Mungu. Wewe twende ukachukue mafuta, alafu nenda kachukue ndizi pale nyumbani kwetu. Zile ndizi zile Bukoba, nitakupa kanyama, hela kanyama robo, ukapate kwenda kununua. Na umpikie mtori. Yaani Kibwaya nakushukuru sana. Sana zaidi ya sana.
Madam, bosi wetu, tajiri wetu mwenyewe, mwenye urembo wake wa asili na sio wa kuongeza ongeza, hajakwenda Uturuki, lakini anapendeza, anavaa mawigi ya gharama, lakini na perfume za bei ghali. Nimekuja kwako madam, nina changamoto jamani, pale ninapokaa sikai kwa amani madam, Mambo yameingiliana, nashindwa kulipa kodi. Tajiri kama tajiri, nikopeshe pesa alafu tanikata kidogo kidogo katika mshahara wangu.
Umezoea kufanya mchezo na mimi, eh? Unaniona mimi kama bibi yako. Wasi unafanya kazi, unashindwa kujipigia bajeti zako, ukaweza kutenga pesa ambayo utakayoitumia katika kodi, unakuja nikukopeshe pesa. Umesikia hapa ni benki eh? Au mimi nafanya mgawanyo wa pesa? Umezoea vibaya eh? Sikiza nikwambie msichana, fanya kazi na ishi maisha kwa kile kipato unachokipata. Kama unafikiri kwamba utakuwa unaokota pesa za bure kwangu, hiyo futa katika akili yako, kwa sababu limemalizika.
Bosi, naishi katika mshahara wangu, lakini kwa kweli bajeti ziliingiliana. Simi ilisema tena mamangu alikuwa anaumwa. Bosi nisaidie, sina mtu mwingine wa kuweza kumsaidia. Bosi, nimekuwa mtumwa wako nikiwa na jitahidi sana kuweza kukupatia siri za hapa na pale za ofisi, uchimbi wa mambo ya hapa na pale, mpaka nikakupatia na za watu wengine ambazo siruhusiwi kabisa kuweza kuzisema, lakini nimekupatia.
Ulikuwa unanipatia siri kwamba wewe nilikuweka kama wewe ni kamera ama ulikuwa ni kitu gani hapo ofisini? Wewe si nilikuwa nakupa pesa? Sikiza nikwambie msichana, sasa hivi hakuna pesa za bure. Unatakiwa ufanye kazi ndipo uweze kupata pesa, na hizo pesa ambazo unazopata inabidi uweze kupangilia maisha yako. Sihitaji maneno matupu hapa, hayawezi kunisaidia kitu chochote. Sasa nakuomba utoke ofisini kwangu, uchafu mkubwa wewe.
Hii kodi nitapata wapi? Mbona nimegonga mwamba? Mbona nimegonga mwamba?
Good morning. Na masaa yanakimbia. Haya, msubiri mtu.